Sio tu walisikia neno la Mungu, walikuwa wana uwezo wa kusikia na kufahamu. Kwenye Biblia Kiingereza inasema those who were able to hear and understand. Na neno ile understand wanalitafsiri it is to comprehend, to grasp, to discern. Maana yake ni kwamba wewe mtu anapokuhubiri, iwe ni mimi au mtu mwingine yeyote, unayo haki ya kulichukua hilo neno ninalolihubiri na ukaliweka moyoni mwako na ukalichambua. Yaani unayo haki ya kusema hii ni kweli. Unayo haki ya kurudi tena na kusoma Biblia alichosema ni kweli. Hata wahubiri wakija wanaoshuhudia yale mahubiri makubwa makubwa, unayo haki ya kuchukua ushuhuda wake na kuweka ndani ya moyo wako na kusema hii ni kweli. Anakuja mtu anakuambia amen, siku moja nilimuomba Mungu, nilikuwa sina pesa, halafu benki wakanipigia wakaniambia zimeingizwa milioni 350, halafu benki wakawa wanasema hatuelewi ni nani ameingiza. Kweli? Sema amina, lakini baadaye tulia, sema kweli. Benki hela ziingizwa milioni mia ngapi? Yaani malaika watoke mbinguni waingize nini? Halafu isionekane imetoka. Ninaweza nikaamini ukiniambia hivi kuna mtu alikuingizia milioni 350 halafu akawaambia watu wa benki, please usiniambie ni nani ameweka hii hela, nataka kumbariki huyu mtu na sitaki ajue ni nani. Angalau naweza nikaelewa. Lakini eti hata jina aliyetuma benki wanasema hata sisi tunashangaa, kwenye kompyuta zimekataa, yani haionekani akaunti imetoka wapi, haionekani ni nani, yani tumeona tu pa. Na wewe amen, haleluya. Unarudi unalianzisha, baba ingiza hela kwenye account, ingiza hela. Mtu anaangalia, Mungu anakuangalia anasema mjinga wewe. Mimi sifanyi kazi namna hiyo. Majini ndio anafanya. Kwanza majini yanahamishaga pesa. Yaani jini anakupa wewe pesa, anakudanganya, akishakudanganya anakuua, anachukua, hana rasilimali kubwa. Atachukua kama na kadhahabu kadogo atachukua, atampa huyu, atamuua, atachukua, atampa huyu, atamuua, atachukua huyu, atamuua. Lakini Mungu wetu ana kanuni na kanuni zake ziko wazi kwenye Biblia. Akikubariki amekubariki. Jamani amina, amejawa na rasilimali. Hivi kuna mtu ananielewa? Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Those who are able to understand. Unajua, ukisikia mambo yanayotokea kwenye kanisa leo, ukisikia watu waumini wamechukuliwa wakaenda wakalishwa manyasi kabisa, yani mtu anasimama anasema haleluya, Bwana amenipa ufunuo mpya ya kwamba uponyaji uko kwenye majani kule, alafu watu halafu unaona watu wanakwenda wanachuma nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukisikia unashindwa kuelewa what is happening. Yaani unasikia kabisa mtu anasema juma lijalo Bwana amesema na mimi mlete kucha. Unaenda nyumbani unakata nini? Unafunga kwenye kitambaa cheupe. Yaani hata watu wakikuona pale mtaani wanasema mchawi huyu. Mtu anasema Bwana asema wiki ijayo ni siku ya kukomboa nyayo zako. Ninaona wachawi wamechukua nyayo zako. Sasa mimi nimeokoka, mchawi anachukuaje nyayo yangu? Mhubiri mmoja akasema mchawi akitaka sio tu nyayo, nitampa na viatu. Jamani amina watu wa Bwana. Yaani nimependa yule mhubiri anasema ya kwamba, yani mhubiri mchawi anayetishia kuja kuchukua kakipande kanywele kangu, ninamwambia twende saluni, napiga para, beba zote, huniwezi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nyinyi mnalogwaje? Mnalogwaje? Wanachukuaje nyayo zenu? Na wewe umebeba udongo Jumapili, naenda kukombolewa. Unajua kuna wakati inabidi tuseme, si ndio watu wa Bwana? Jamani amina watu wa Bwana. Mwingine anakuja, ninaona nyota zenu zimeibiwa. Halafu hawakomboi bure na bahasha. Na hapa wengine hamtoagi, mkifika huko mnapigwa kweli kweli. Pigwa kweli kweli kisawa sawa. Brrr, naona kifo, naona mauti. Brrr, usipokomboa. Kabla sijaokoka nikaenda kwa mganga. Na ujanja wangu wote nikaenda kwa mganga. Nilibanwa, sijaokoka, simjui Mungu, nikajikuta niko kwa mganga. Mganga aliponiona kwanza akaanza kulia. Nikasema mama yangu kimeumana. Akalia mganga, akalia, akalia. Halafu akanambia ninaona umezikwa ardhi ya chini ya saba. Sasa mimi niko hapa lakini ananiambia nimezikwa ardhi ya nini? Na mimi nikaanza kulia. Akasema tayari nimempata.
Hii haitoki bila machozi ya simba. Mzee, si unanitafutia matatizo mimi? Yaani nikampiga simba aliye, alafu nikinge nini? Yaani anazidi kucomplicate kitu, halafu baadaye anakuja anasema lakini tunaweza mizimu, mizimu. Utapigwa hela hapo wewe. Nilipigwa hela, nilienda kubeba mshahara wote nikamletea. Niko chini ya 7, natolewaje sasa? Ndio sasa hivi nikiendaga huko wanaanza brrr, brrr, ninaona kifo nyumbani kwako. Unapiga hesabu nani, mwanangu yule au nani? Komboa, hata ukiambiwa 500,000 unaleta kabisa, mtumishi wa Bwana tano. Hapa unatoaga shilingi 100, 500, lakini pale unapeleka. Mwambie jirani kupokea. Wanachukuaje nyota yako wewe wakati nyota yako imeshikiliwa na Mungu aliye hai? Jamani, amina watu wa Bwana. Hatima yako haiko kwenye mikono ya mwanadamu, iko kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Yeye aliyekuokoa atakulinda, atakutunza. Kwenu hakutakuwa na mapoza, kwenu hakuna kulogwa. Watashindana. Hapo tu mimi nakubaliana na mzee wa nani? Hapo tu. Unachukuaje nyota yangu? Unaanzaanzaje? Why? Maybe watu wanasoma neno lakini hawaelewi. Ndio maana siku moja nikasema ni bora ujue usome mstari mmoja uelewe kuliko kusoma sura nzima usifanye nini? Usielewe. Jenga msingi wa maisha yako kwenye neno la Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana.